Kwa hakika kutimia kwa mwaka mmoja wa tangu kuanzishwa kwa chuo hiki imekuwa jambo la furaha kubwa sana kwangu, kwa sababu hata ushuhuda kwa wale ambao walikuwepo siku tunazindua chuo hiki mbele ya familia yangu, wazazi, ndugu, viongozi wa serikali ya mkoa wa Kigoma, wilaya, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, walikuwa watu wengi kwa kweli tuliwaalika, walishuhudia furaha yangu jinsi nilivyoelemewa mpaka kwa kweli machozi yalinitoka wakati nahutubia pale. Nakumbuka wakati fulani naanza sasa tumeajiri watumishi, sasa wanatakiwa waanze kulipwa mishahara. Nikasema kama ndio hivi hivi itaweza kweli, nikithubutu kulipa hii mishahara ikifika miezi 6 basi hiki chuo kitakuwa kitaendelea mbali. Hatimaye mwaka umefika na namshukuru Mungu sana kwa kweli, na ndugu na jamaa wote ambao wamewezesha harakati hizi kunitia moyo kwa namna moja ama nyingine. Siku tunazindua chuo Juni 26, ilikuwa Jumatatu asubuhi ya mwaka 2023, nilieleza pale project nzima iligharimu zaidi ya shilingi milioni 204. Tunapozungumza leo mwaka mmoja umetimia, ni milioni 316. Utaona kiasi gani huu mradi ni mkubwa sana na unakuwa kwa kasi sana. Studio tunazo 2 za radio, tuna studio 2 za television, madarasa ya kutosha, vifaa vya kufundishia, wanafunzi wanasoma comfortable kabisa, library nzuri ya kisasa, tuna kompyuta nyingi sana, tuna teleprompter, tuna kamera, tuna sound recorders, tuna vitabu na marejeo mbalimbali, kiasi kwamba wanafunzi wanasoma na wanafanikiwa sana, kiasi kwamba wengine wale ambao wanasoma diploma chuoni kwetu wanashangaa, wanasema certificate walisoma vyuo vingine, huko wanasema kwa nini tulichelewa? Kwa nini chuo kimechelewa kuanzishwa? Mimi nawaambia kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Najivunia kuona kwamba tulikuwa na bahati njema kupata aina ya watumishi wanaotumika kwenye chuo chetu, kwa sababu wamekuwa waungwana, wanafanya kazi zao vizuri, ushirikiano ni mkubwa baina yao na management ya chuo. Sasa chuo kinavyokwenda, mimi nasikia fahari sana kwa sababu naiona ile ndoto niliyoota kwa miaka mingi inatimia taratibu taratibu. Ya mwanzo ilikuwa ni kuanzisha chuo chenyewe. Chuo kimeanza, nashukuru Mungu kwamba sasa mambo yanakwenda vizuri, lakini ndoto naiona inatimia kwa sababu nimeanza kuwaona vijana hata kwenye channel yetu ya YouTube ya chuo wanafanya kazi zao, naziona kwa kweli nasikia faraja sana kuona kile nilichokuwa nakitaka kinakuwa taratibu. Juni 26 ina siri kubwa kwangu, ina vitu vikubwa vitatu. Na la mwanzo, mimi nilizaliwa Juni 26 mwaka 1972. Kwa hiyo mwaka huu wakati chuo kinatimiza mwaka mmoja, mimi natimiza miaka 52 ya uhai wangu hapa duniani. Jambo kubwa sana, namshukuru Mungu. Lakini pia ni mwaka wa 4 tangu mama yangu amefariki dunia. Alifariki dunia siku hiyo hiyo niliyozaliwa mimi. Kwa hiyo napoiona Juni 26 ina mchanganyiko wa hisia. Hisia za huzuni kukumbuka kwamba ndio siku alifariki mama yangu, lakini pia ndio siku nilizaliwa, lakini ndio siku niliamua project yangu kubwa kabisa ambayo ni kubwa ya kitaifa, inajulikana, ni ya maana, niliamua izinduliwe siku hiyo. Kwa hiyo ni siku ambayo ina hisia nyingi sana, ni kitu cha maana sana kwangu napozungumza Juni 26. Imekuwa kuna mchango wa watu wengi sana kwenye hii project, wengi ambao wananikopesha pesa, mabenki siwezi kuzitaja hapa, lakini kwa kweli lilikuwa jambo zuri. Mradi mkubwa huu una gharama nzito sana. Mwingine anasema huyu jamaa akatoa wapi pesa hizo? Ndio hivyo. Tunazipata kwa namna hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini nipeleke shukrani za kipekee sana kwa mwenyekiti wa bodi yangu ya chuo, Mzee Tido Mhando. Mzee huyu alithamini na kuona kipaji changu kwenye moyo wake, alikiona, akanithamini sana. Alinitoa Radio Free Africa, akanipeleka alivyokwenda TBC, alivyokwenda kuanzisha, akanitoa BBC World Service, akanileta Azam. Kwa hiyo ameona na mimi nimeona kitu cha muhimu kwake, nikasema na mimi nimchukue, nikamuomba awe mwenyekiti wa bodi yangu ya chuo. Kitendo cha kumsimulia na kukubali kuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo hiki, kwa kweli nilifarijika sana, na amekuwa sehemu ya mchango mkubwa wa mawazo na mitazamo mbalimbali. Anambia hapana kijana, hiki sio, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Tunamshukuru. Pale chuoni tuna moja kati ya madarasa yetu, zile hall za kusomea, inaitwa Tido Mhando, kwa sababu na mimi nimeamua ni mwenzi moja kati ya wanahabari wakubwa waliopata kutokea hapa Afrika, mwanahabari mtangazaji Dansan Tido Mhando. Nakushukuru sana kwa kweli. Lakini zaidi ya yote nishukuru familia yangu, mke wangu, watoto. Imekuwa na mambo mengi hapa na pale, Safari za hapa na pale Dar, Kigoma ni nyingi kwa ajili ya kusimamia project yenyewe, lakini ndugu na rafiki zangu wengine ambao wananizunguka kwa karibu sana wamekuwa na mchango mkubwa wa hapa na pale. Kwa hiyo mimi natoa shukrani nyingi sana, na kuliko yeyote yule ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye amenipa kibali cha kutimiza ndoto yangu ya kuanzisha mradi huu wa kutengeneza vijana wa Kitanzania kuwa wataalamu waliobobea. Kwa hiyo zaidi ya yote ni kuwakaribishe tu wale ambao wana ndoto ya kutaka kusoma uandishi wa habari na utangazaji, ama ni walezi, wazazi, unataka mwanao asome taaluma hii, awe Baruani Muhuza, Ivona Kamuntu, Fatma Nyangasa, wengine wa kaliba hiyo, basi mahala pazuri ni ama salama zaidi ni Ujiji Broadcasting Academy. Tunasema excellence is our signature. Tunamaanisha kwamba ubora ndio alama yetu, na tunamaanisha hivyo, na mazuri zaidi yanakuja zaidi ya hapa.